Wa hapa kweli unaweza kufanya mazungumzo kati ya fisi na kondoo? Mazungumzo ya fisi na kondoo inawezekana kweli? Ruto ametisha idara za mahakama mpaka sasa. Martha Koome anasema ati wanataka kufanya mazungumzo ya amani. Sisi tunaambia Martha Koome, wewe ulipatiwa katiba, linda hiyo katiba. Kama Ruto anasema haheshimu mahakama, hata wewe usimheshimu. Funga mahakama, mawakili wa serikali wasikuje kuwakilisha kesi pale. Funga mahakama. Lakini mambo ya kutuambia mnaenda kuzungumza, hiyo ni kwenda kuleta ukora na hatuwezi kubali kama wananchi wa Kenya. Asanteni sana watu wa Vihiga kwa kuendelea kuunga baba mkono. Sisi jeshi ya baba tuko ngangari. Asante sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya seneta?
Basi tena tuko na kijana wenu hapa ambaye ni Aladwa. Aladwa.
Mbale, Mbale oye! Mbale oye! Mbale oye! Nashukuru sana Mrembe Bosi, Mrembe Kandi, Mbale oye! Nashukuru sana kwa kukaribisha baba hapa nyumbani, si ndio? Amefika ama hajafika? Na sisi tunasema tuko ndani ya chama ya ODM. ODM, sema ODM. Na mnajua dalili ya mvua ni nini? 2027 msinisahau.
Basi tuko ngoja kwanza. Tuko na kijana wenu hapa kutoka Trans Nzoia, Hamisi. Wacha msikumzeni na kijana wenu kutoka Trans Nzoia.
Haya, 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 Mbale oye! Haya, tunyamaze kidogo. Kuna vijana hapa? Vijana, mimi naitwa Caleb Hamisi, kijana Power. Mimi ni mbunge wa Saboti. Munajua Kitale na munajua nze ni mwana wa Yengo. Mwaimanya no nze nomorogori na baimba ikura ai tibaimba ikura ira. Mimi ni mwanaume ama si mwanaume? Si mimi nimeshinda hata Mudavadi. Nipigie makofi kwanza kwa hiyo. Haya vijana mnyamaze, vijana mnyamaze. Nikisema vijana power, mnatoa ile power ya maana. Vijana power, vijana power, wamama hai, wazee ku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 . Hey, wazee wako hapa. Kuna mtu alikuja hapa anaitwa William Ruto, na ule alimuleta hapa anaitwa Mudavadi. Ruto tawe, Ruto tawe, Ruto tawe. Vihiga wamekataa, wamekataa Ruto. Onyesha kwa mikono kama hutaki Ruto. Ruto aende nyumbani. Haya, tusikize Mbale. Haya vijana, tusikize vijana. Hey! Haya, niko na neno moja. Huyu jamaa alikuja kwa hapa Western akadanganya wa vijana wetu, yeye ni hustler. Alidanganya vijana hapa ni hustler, akadanganya mama mboga. Leo hapa Mbale nataka tutoe declaration ya kwamba Mbale, Vihiga County have denounced William Ruto is no longer a hustler. Na kuanzia leo mnatafuta hustler kiongozi wenu na ODM munaingia ndani ndio iwapeleke State House. Mmekubali hiyo? Haya, mnasema so help me God. Asanteni, Mungu awabariki.
Basi tuko na mama women rep kutoka Busia ambaye nataka amsalamie kidogo. Karibu.
Watu wa Mbale hai! Watu wa Mbale, naona mna furaha mingi sana. Kama ningekuwa sijaolewa hapa singetoka leo kwa sababu ya furaha nyingi. Hebu nione wale watu wenye ni loyal kwa ODM kwa mkono. Mtalinda chama, mtalinda chama hapa. Na hii furaha mko nayo, mko na njaa kweli? Iko njaa hapa vile.
Muko na Mama Fire, mnajua Maganda? Maganda, Mama Fire. Mama Fire kuja.
Fire! Fire! Raila tibim! Raila ria! Raila lia! Raila tibim! Basi tumekuja hapa na baba. Na mimi fire, nimevalishwa kofia na baba. Nimeingia ndani ya ODM. Walitufinya mchana na baba, leo nasi tutawafinya, watafinya na tutawafinya. Baba, sisi tumeumia, wanawake tumeumia, wanaume hawa hawana chakula ya kukula. Ukiambia mwanaume usiku, "Pinduka pande hii," atapinduka namna gani? Na hana nguvu. Mbale oye! Baba oye! Asante.
Basi tuko na Mboku, leader wetu wa majority wa ODM wa County Assembly. Amsalimie kidogo.
ODM! ODM! Siku ya leo tumeleta baba hapa kuzindua rasmi usajili wa wanachama wa ODM. Mnakaribisha baba? Wangapi siku ya leo wanajiunga na chama cha ODM? Wangapi? Tuko hapa na waheshimiwa wetu wa ODM, ma MCA, lakini kwa sababu ya nafasi wataongea kule kwingine. Mmewakaribisha. Baba, karibu Vihiga, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Asanteni sana.
Basi sasa tuko na Pauline Amwada.
ODM! ODM! Sikizani kidogo. Baba amekuja hapa. Baba ndiye atatuokoa. Baba ya hustler tumekataa, si ndio? Si tumekataa?
Ni chama cha ODM. Sasa mimi kama seneta wenyu nawaomba wale ambao hawajajisajili kwa ODM, muingie ODM. Wale wengine ambao wanatembea hapa kando kando ati UDA, UDA ndio wameongeza kodi, UDA ndio wamefanya maisha imekuwa mbaya. Lumba kubiri kura. Wangapi wanasema wakwende? Wakwende! Wakwende! ODM power! ODM power! Haya, sasa wacha nirudishe kwa gavana aite Baba Raila Amolo Odinga.
Basi, basi, sasa ni wakati wa baba. Na tunataka tukaribishe baba. Ngoja. Basi, basi, nitampatia. Okay.
Asanteni, asanteni sana. Vijana ria, vijana tibim, waremo ng'wa, wazae tibim, wa mafisi zigizaga. Okay, kwa majina naitwa Gaucho Geto, ule jirani ya Cell. Ni jirani ya nini? Niseme kitu nishikwe kesho? Niseme nisiseme? Mutakuja Cell na mimi? Wacha niwaambie, vijana, hakuna mtu yeyote anaweza gonjeka apelekwe hospitali na wheelbarrow. Mtu akipelekwa hospitali na wheelbarrow ni mtu anataka kufanya nini? Kukufa. Kufanya nini? Lakini mtu akigonjeka lazima apewe machungwa. Ni kweli si kweli? Mtu yeyote hata kama uko na mapenzi ya vijana ria, vijana tibim, mimi nawaambia kama jenerali ya Raila Amolo Odinga, na mimi ni kijana, mimi naomba vijana wa Vihiga, tafadhali, baba akitoka nje inamaanisha kuna njaa, baba akifurahi pia kuna njaa, baba akikasirika bado kuna njaa. Mimi nawaomba kama kijana mwenzenu, wangapi watarejista kama wanachama wa ODM? Mutarejista? Na mimi nawaambia, huyu seneta wenyu, huyu Osotsi, Mimi naambia nyinyi vijana, kama mimi 2027 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa MP, kwa nini wewe usiregister kuwa MCA hapa? Mtaregister? Wangapi wanaregister? Nione kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, sasa ni wakati wa baba.